Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kuna taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bado ameweza kuposti picha zake safi kabisa akiwa amependeza, mwanamke mmoja mrembo mwenye shape lake mjini, japokuwa watu wanamcheka, oh, umeachwa na Rick Ross, umefanya nini nini, Mali Rick Ross alikwambia kwamba wewe ni photo, wewe ni graphic designer kwa sababu unaposti picha ambazo zina edit nyingi, zina nini, manjonjo yanakuwa mengi sana, lakini mwanamke huyu ni mzuri jamani. Twende mbele, turudi nyuma, tubaki katikati pale. Huyu mwanamke yuko vizuri sana. Naona sasa hivi pia hata followers wanazidi kuongezeka kila kukicha. Anamfukuzia Wema Sepetu. Muda sio mrefu Wema Sepetu akizubaa atapigwa chini na mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu zamani alikuwa anazidiwa na followers wengi sana, lakini sasa hivi hapa na 8.9, bado 100,000 tu afikishe milioni 9, lakini Wema Sepetu ana milioni 9.2. Kwa hiyo ni tofauti ya kama 300,000 hivi wanazidiana, tofauti ya 300,000 tu hivi. Kwa hiyo Hamisa akiendelea na matukio akipiga tena tukio jingine hata na Rick Ross, basi unashangaa anazidi kuwaka moto zaidi. Hamisa Mobetto bado kutoka kurasa kwa Instagram ameweza kuposti video hizo safi akiwa amependeza, mwanamke mwenye shape lake mjini, mwanamke aliyebarikiwa rangi, mwanamke mwenye sifa zote za kuitwa mwanamke bora. Nampenda sana Hamisa. Ni hawajikwezi nini, unajua. Ndio juzi kati kwenye msiba wa Lulu Diva nikawa nimemwona pia na yeye amepiga chake kijora, yuko pale nini. Maisha yanaendelea kama kawaida, kusapotiana, unajua kwenye majanga lazima tuwe wamoja, hata kama kuna mabifu hapa na pale, ndio tumeweka pembeni, maisha mengine yanaendelea. Hamisa kutoka kurasa wa Instagram baada ya kuposti picha akasema kwamba I am never doing my shine for nobody. Akasema kwamba makeup by, akamtagi pale aliyemtengenezea mambo ya makeup akapendeza hivyo, akasema kwamba original agate madini a necklace ni nani aliyetengeneza, akamtagi pale. Akasema kwamba let me just give you a small hint. If you want original Nigerian items in East Africa, just follow this account and you will thank me later. Kwa hiyo anakuambia ukitaka upate, acha nikupe hints kidogo, na mkitaka original Nigerian items, vitu kama, kwa sababu ukiangalia hizi nguo alizovaa sasa madada wa Nigeria na ndio wanaonekana sana wanaonekanaga wamevaa hizi fashion hizi. Sasa nakwambia kama mkitaka fashion ya Nigeria kama hii kwa East Africa, basi muifollow account hii, maana yake account yake anasema kwamba mtanishukuru baadaye, kwa sababu yeye hizi nguo zote sometime wanatengeneza wenyewe. Yani wenyewe ndio wanakuwa wanahusika kutengeneza, kina Mobetto Stylish nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba ili uweze kupata mavazi kama haya niliyovaa mimi, basi follow account hii, baadaye utanishukuru baadaye, kwa sababu utazipata kwangu tu, Mobetto Stylish. Anasema kwamba so beautiful my queen. Anasema kwamba Hamisa, mwanamke pekee unayemiliki moyo wangu, mwanamke pekee unayemiliki moyo wangu, nakupenda sana. Hamisa anamiliki moyo wake jamaa huyu. Anasema kwenu umejenga, lakini sio mnatupostia tu picha hapa, kesho na kesho kutwa mnatia aibu manyumbani kwenu mlikozaliwa. Umejenga? Watu wanakuwa wanapenda sana kuongelea sasa hivi mara kwa kina Mbalulu, sorry, kwa kina Lulu Diva hakukuwa na nyumba, lakini Instagram kila siku kujiposti na kujionyesha kwamba nyie mna maisha mazuri wakati kwenu pa kawaida. Unajua bana, kujenga ni process jamani. Alafu kwa swala la kupiga picha, unapiga picha labda kwa shilingi 2000, 3000, 4000, 5000, umevaa nguo ya shilingi 15,000, 20,000, 30,000, unapendeza. Hiyo ni tofauti na kujenga. Yaani kujenga ni jamani kitu kikubwa sana. Kujenga kinahitaji pesa pia. Kwa hiyo ujinyime, ufanye investment kubwa, ufanye nini, uwekeze hela sehemu tofauti tofauti unapofikia hatua ya kwanza kujenga. Pia tukijenga nyumba ya kawaida watasema tu kwanza kwa kwenu si unajifanya ni star, nyumba ya hivyo, unaona. Kwa hiyo ile nyumba zile ni kubwa kwanza, zinatosha hizo hizo kwa sababu watu wanaishi nini. Unajua kuna watu ambao usitake msifikirie kila mastaa ambao unaona Instagram wanafanyia na posti wana maisha mazuri. Wana maisha ya kawaida tu, sema ni kwamba wanaendelea kujibrand, kutengeneza jina lao liwe kubwa zaidi ili kesho kesho kutwa wapate pesa kupitia jina lao ambalo jina lake ambalo kaitengeneza. Kwa hiyo usione kila star anayepost picha ukahisi labda kwake maisha yake ni fresh, ni mazuri. Hapana, ni wachache mno ambao wasanii ambao wamefanikiwa na wenye pesa. Wasema kwenu, unasema kwamba anasemaje? Anasema beautiful my darling, anasema umependeza. Anasema habari yako, naitwa DJ Juma Khan ambaye ninatafasiri filamu za Kihindi Kizungu, tafadhali naomba unifollow, okay? Wanasema kwamba karibu karibu tena. Wanasema kwamba this is you are complete, umekamilika mwanamke, master mindset, umejenga kwenu lakini eh? Naona si hivi watu wameamua kuandama mastaa kwamba umejenga, sio unavaa nguo unaonekana uko vizuri. Je, umejenga kwenu?
Sio kwa tuaibisha baadaye. Unasema kwamba Shine Onyinye, unasema kwamba Hamisa huzeeki. Bado mdogo sana huyu. Unasema kwamba hongera sana my man, so beautiful my darling. Unasema kwamba mashallah, unasema kwamba Hamisa wewe hujaenda Tanga kwenye msiba wa mama yake na Ludiva, maana sio poa huko. Maana sio poa huko. Unasema kwamba Mobeto, unasema kwamba my baby, unasema umeenda msibani kweli wewe? Alienda Tanga kwenda, sidhani kama alienda, lakini pale kwa Ludiva Mbezi Beach alikuwepo pia. Kwa hiyo kule hakwenda. Unasema kwamba mashallah beautiful. Unasema by the way, kumbe hata wewe ulijengea nguo. Ulijengeaga nguo. By the way you are right. Ulijengeaga nguo. Mobeto mzuri. Wanasema kwamba Ndeza wewe most beautiful queen ever. Wanasema kwamba most beautiful my darling, wewe ni kazuri sana, ni mzuri wewe Hamisa, wewe ni mzuri wewe. Wanasema kwamba kwa mitaji ya French kali karibuni. Wanasema kwamba African Princess penda sana wewe. Rick Ross kasema eti wewe una kiedit eti ni kweli Hamisa? Sema African Princess Hamisa Mobetto mine. Wanasema kwamba habari, tumefungua mzigo mpya karibuni. Okay. Wanasema tatizo ni status za Rick Ross ndio zinatuvuruga akili. Zinasema kwamba wewe unajiedit mno mpaka umeshaitwa jina la graphic designer. Ni kweli? Wanasema kwamba always killing it. Wanasema kwamba you are looking so pretty. Wanasema kwamba beautiful mommy. Mwanamke mzuri Hamisa wetu, tunakupenda sana Chima wangu, nakupenda bure. Wanasema kwamba I say huyu mwanamke ni mzuri, lakini je, na wewe umejenga kwenu? Siku mauti inakuja kukukuta wewe unapelekwa kijijini kwenu, inakuwa ni aibu, jina kubwa lakini mambo ya ovyo kwenu. Unasema so beautiful, kama anti mzuri mzuri wewe. Unasema kwamba njoo Hamisa wangu nikwambie kitu kimoja kuhusiana na haya maisha ya mastaa. Mastaa mnajisahau sana, inabidi mfanye kitu kwa ajili ya kutoa hizo aibu zenu ambazo mnakuwa mnabaki nazo. Unasema kwamba jamani, shine baby shine. Hamisa akamwambia kwamba thank you my love. Unasema kwamba nakupenda Hamisa wewe, nakupenda sana mwanamke wewe. Mungu akubariki na Mungu akuweke kwa ajili yetu. We love you so much our darling. Keep shining always and forever. Mwanamke tunayekupenda kuliko mwanamke yote Tanzania. Kwa Hamisa Mobetto naye pia anamkumbusha kwamba usiongee sana. Je, umejenga? Una nyumba? Usije kuwa kama wale unafika kwao unaweza kuaibika nyumbani pako hivi. Kwa hiyo kuna watu wanaendaga msibani kwenda kuchunguza kwao pakoje na yule marehemu au ndugu wa marehemu yule ambaye ameondoka. Wanaanza kumnanga, inakuwa sio poa jamani. Wewe kumetaka tukutane baada ya taarifa nyingi zaidi.